Hello there. Kwa majina ninaitwa Davis Karume. Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana kwenye chaneli yangu. Na kabla sijaanza kubwabwaja, kabla sijaanza kuongea neno lolote, kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema, mwenye fadhili na aliyejaa huruma kwa kunipa afya njema, nijalia mazuri mengi kwenye maisha yangu. Na ninaamini pia hata wewe msikilizaji wangu una mengi ya kumshukuru Mungu wako. Hivyo basi, baada ya hayo, siku ya leo nina mada nzuri, nina mada ya kipekee kabisa ambayo nimeipa kichwa kinachosema nani ni maskini? Nani ni maskini? Who is poor? Who is poor? Who is poor? Once upon a time, a spiritual guru told me that, young man, you look so rich. You look so rich just from your mere appearance. At that time, I did not understand the spiritual guru because from my own perspective and from the perspective of the people who are around me, I am poor. I am poor. Namaanisha hivi, kipindi fulani, kipindi cha nyuma kidogo, kama mwaka mmoja uliopita, niliwahi kukutana na kiongozi wa kiroho, kiongozi wa dini. So huyu kiongozi wa dini akanitizama, alafu akaniambia, kijana, unaonekana hata kama huna pesa mfukoni, unaonekana ni tajiri sana. Kwa kipindi hicho sikumuelewa chochote wala sikuelewa anamaanisha nini. That's why today I have prepared a topic in order to discuss who is poor. Who is poor? Nani ni maskini? Hilo ndilo swali. As I was reading the book entitled The Business of 21st Century, kama kuna kipindi fulani nikawa ninasoma kitabu ambacho kimepewa jina Biashara za Karne ya 21. This book is written, I mean was written by Robert Kiyosaki. The book by Robert Kiyosaki, mwanauchumi huyu. Robert Kiyosaki said that you become poor when you give up on your dreams, when you give up on your vision. Robert Kiyosaki alisema kwamba unakuwa masikini, ndio unakuwa masikini pale tu unapokatia tamaa maono au ndoto zako. But also John Mason, the writer and the inspirator, said that the poorest person is not without money but without purpose. Lakini pia kuna mwandishi wa vitabu vya kutia moyo na kuhamasisha nchini Marekani anaitwa John Mason. John Mason aliandika hivi kwenye moja kati ya vitabu vyake, sikumbuki jina lake maana nimesoma vingi vingi vitabu vya John. Aliandika akasema hivi, mtu masikini sio ambaye hana pesa, bali yule ambaye hajui lengo au mwelekeo wa maisha yake. Some people do say that I have a lot to do, my life is vague, I am so busy. Watu wengi wanapenda kusema nina mambo mengi, nina mambo mengi ya kufanya, niko busy, niko busy sana na mambo mengi. Yes, of course you have a lot of things to do. Una hili la kufanya, una hili, una... So you have a lot to do, you have a lot to do. Lakini nataka nitoe mfano mmoja kutoka kwa role model mmoja, role model famous ambaye ana wafuasi wengi sana hapa duniani, naye si mwingine bali ni Jesus Christ. Jesus Christ wakati anakuwa toka udogoni mpaka anakuwa kijana, anakuwa teenager, mpaka ana discover, I mean mpaka ana tap into, analichukua lengo lake na kuanza kulitimiza hapa duniani. Jesus alikuwa ni fundi seremala, lakini baada ya kufikisha miaka 30 akaamua kuingia kwenye lengo lake, kwenye his purpose ambao Mungu muumba kwayo, ambao Mungu alimuumba aje kuifanya. Jesus hakuwa na mambo mengi, alikuwa na jambo moja tu. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye purpose yake, aliacha mambo mengine yote, akafanya purpose yake. Today I want to tell you that God did not bring you on this universe to do a lot of things, To be busy, to be with the vague life, with a lot of confusion. And when you find your purpose, when you have found your purpose, know that you have found your success, know that you have found your worth, know that you have found your happiness and fulfillment. Psalm, when you read Psalm chapter 57 verse 2, King David said that I cry out to God Most High, to God, who will fulfill his purpose for me. Psalm written by King David, it provides that Psalm chapter 57 verse 2, it provides that I cry out to God Most High, to God who will fulfill his purpose for me. So God has purpose for your life. God has purpose for everyone. You have to know that there is great connection between your success and your purpose. There is great connection between your fulfillment and happiness and your purpose. So it is purpose versus your success. It is success versus your purpose. Albert Einstein, tunasema the brilliant mind of 21st century, mtu mwenye akili zaidi duniani katika karne hii ya 21. Kwa bahati mbaya alikwisha kufariki miaka ya 70. Albert Einstein alisema kwamba you cannot tell a fish to climb trees. It will live all of its life believing that it's foolish. Huwezi kumwambia samaki apande miti, ataishi maisha yake yote akiamini kwamba wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Why? Because a fish was meant by God to flourish and prosper in deeper waters and not in climbing trees. Kwa sababu samaki aliumbwa na Mungu aweze kushamiri na aweze kustawi akiwa kwenye vilindi vya maji, akiwa kwenye maji ya kina kirefu, lakini sio kwa kupanda miti. What does that mean? It means that once you have aligned with your purpose, once you have aligned with your nature, the flourishment, the prosperity, mafanikio huwa yanakuja nyuma, yanakufuata. You don't have to search, you don't have to search for success anymore because ume align na purpose yako. Takutolea mfano mdogo. Najua kwamba wote tunavaa viatu, we mtoto mdogo, we mtu mzima, we mzee, wote tunavaa viatu. Mara nyingi unapokwenda kununua viatu, especially mimi, nizungumzie mimi, utakuta kuna kiatu kimoja pale kizuri sana, kiatu kinapendeza, kiatu kinavutia, lakini ukijaribisha kile kiatu hakikutoshi. Kwa mfano mimi yes, in reality, not kwa mfano, in reality mimi navaa namba 43 ya kiatu, lakini mara nyingi huwa nakutana viatu vya 41 vikali vibaya mno, lakini navijaribisha vinakuwa vinitoshi kwa sababu mguu wangu kwa mbele mnene mnene kidogo, kwa hiyo kiatu kinakuwa hakiingii vizuri. Lakini kuna mtu ambaye akija akakivaa hicho kiatu kitamkaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hicho kiatu kimeumbwa, kilitengenezwa kwa ajili yake. Kwa hiyo kitamkaa vizuri, atadumu nacho, kitampendeza na atakitumia ikiwezekana kwa maisha yake yote, because that pair of shoes was meant for him, was meant for that person. So that is how purpose and your life, hivyo ndivyo lengo la maisha yako vinavyoana na mafanikio yako na maendeleo yako na furaha yako na kuridhika hapa duniani. Kama huta tap into, kama utaendana nayo, kama uta align na purpose yako, it is obvious utakuwa huna amani, utakuwa sio mtu mwenye furaha kwenye shughuli unaoifanya. Now my friend, what are your deeper waters? Tumesema samaki ana prosper, si ndio? Na kuflourish kwenye deeper waters. So what are your deeper waters? What is your purpose, my friend? Then let me conclude. Who is poor now? Who is poor? Nani ni maskini? Poor is a person who has no purpose on this universe. A person who gives up on his or her vision, on what he believes without doubt to be his purpose. That is the poor. Huyo ndo maskini. That is the poor. Hey, kumbe mi ni tajiri sana maana. So I thank God. Me, Davis Karume, I thank God because I have vision, I have purpose, I know what I am supposed to tap into in order to get there, in order to get into my fullest potential. So I want to tell you that self awareness is a superpower. Self awareness is fulfillment. Lastly, in concluding, the fire is on and only death will turn off this lit. This is the voice of Davis Karume, the brain master builder. Have a nice moment, a good night, have a good day. I hope this message imeleta impact kwenye akili yako, na akili yako itafanya manifestation, itatengeneza uhalisia kwenye maisha halisi. I hope hii message ilete positive impact kwenye maisha yako. I hope. God.